Chris. Chris. Unampeleka wapi mwanangu? Nakuuliza wewe mwanangu unampeleka wapi?
Naenda nyumbani na mwanangu.
Akisi. Hivi hiyo vita ni ya mimi na wewe au mimi na mwanangu? Sinaongea na wewe? Eh? Mwanangu auondoki naye. Wewe mbona unashindana na mimi wewe? Wewe mtoto wako.
Wewe kwako.
Hivi wewe mwanamke wewe. Una nini wewe?
Kwani wewe mwenyewe una nini?
Wewe auondoki na mwanangu. Mwache mwanangu.
Mwanangu naondoka naye kwa sababu.
Sababu
baba, cha kwanza ulinipa mimba nikiwa shule. Cha pili barua hujatoa wala mahali hujanitolea.
Mimi huyo.
Kwa hiyo huyu mtoto ni haki yangu na sio haki yako.
Chris mwanangu, naomba uongee mwenyewe. Kati ya mimi babako na huyu mamako, unampenda nani? Unataka uondoke na nani?
Nataka wote.
Hey. Chris baba, Chris baba. Wewe mtoto wa kiume. Yaani wewe mtoto wa kiume Chris. Wewe unaondoka na mama yako unaenda naye wapi? Mama yako huyu, yaani wewe unapomwona siwezi nikaongea matusi kwa sababu huyu mama yako ndio, lakini mama yako hajielewi. Mama yako hajielewi, usimuone hivi ana umbile dogo hivi, lakini lizee hili. Lakini akili zake kaziweka hivyo kama mwili wake.
Haya tutaona.
Mmebatilisha shauri langu wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi ndami nitacheka siku ya msiba wenu, nitaziaki hofu yenu ifikapo. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anodi, maisha bila Mungu ni machungu, yamejaa utungu tangu na tangu. Nini kimekusibu? Mbona unaongea peke yako?
Mtumishi, nimetua mzigo. Nimetua mzigo, nimeachana na mke wangu. Nimeachana na mke wangu.
Umeachana na mke wako?
Yes.
Anodi, avaaye asijisifu kama avuaye. Anayeingia vitani asijisifu kama anayetoka vitani. Ndo kwanza umeingia kwenye vita nyingine. Umetua mzigo mwepesi, umejitwika mzigo mzito. Umevunja nira laini, umejifungamanisha nira ngumu. Anodi, kati yako na mkeo ni nani aliyepungukiwa na akili?
Mtumishi, tunda usilolila kamwe hauwezi kujua ladha yake, na kitanda usicholalia hujui kunguni wake. Karibu ndani. Karibu.
Oh. Anodi, hebu ninaomba uniambie kwa nini umeachana na mkeo?
Kwa hiyo wewe unachana usikie mtu anagonga huko.
Wewe umesikia hujasikia?
Ingia.
Oh, karibu. Karibu karibu.
Sasa rafiki yangu kwa nimejaa kadeni kangu.
Usijali.
Sasa nilikuwa naomba nizingatie basi kama utajali. Basi sawa, nilikuwa naomba nizingatie.
Samahani. Naomba maji ya kunywa.
Mimi na kiu rafiki yangu kanisaidia maji ya kunywa maana si hali.
Ah, sawa. Asante. Blaza naye aliomba maji hapa.
Hamna. Hamna. Kunywa.
Taratibu, usije ukajipanua.
Sawa, ndio usijali. Mimi nilikuwa na kiu sio poa.
Pole.
Niko nikotoka. Acha. Nashukuru rafiki yangu. Kwa vipi sasa? Nataka nichomoke hapa sana nikaendelea na harakati zangu tena zingine.
Kuhusu ile deni lako nitakulipa.
Lini sasa? Maana ndo kama hivyo kupata siku moja tena nazidi kuongeza siku moja.
Usijali, mimi nitakulipa.
Sawa, make sure basi tomorrow nakuta nikute.
Usijali.
Hapo hapo. Ah bro. Jamani, bakini salama.
Kuhusu hela yako jamani.
Hivi. Wewe mbona unanipanda sana kichwani? Eh? Kati ya mimi na huyo kinyago wako, ni nani wa kwanza kuomba maji?
Baba subiri. Nisikilize. Alafu usinipande kichwani. Mgeni kaomba maji, wewe mwenyeji umeomba maji. Nani anayetakiwa kupewa maji hapo?
Ah. Kwa mimi hapa mwenyeji nashindwa kuheshimika kwa sababu hicho kimgeni kimekuja kipumbavu kimoja, yani kinafanya mimi nadharaulika tena na mke wangu. Yaani mpaka yani iko kinyago chako cho. Yaani ningekikanyaga, ningekipiga, yani ningekipiga, ningeonyesha wanaume ndio ungeleta heshima.
Ulisubiri nini sasa?
Si. Ngoja nikuache. Wewe. Yaani
Mwingine bwana. Ni ndefu kasi waya.
mtumishi. Mwanamke huyu ni pasua kichwa. Dharau zimezidi sasa. Yaani kiasi kwamba unaamua kumleta yule aje kuosha miguu, si ndio? Wewe uwezi. Uwezi kunyosha miguu?
Unafikiri naweza?
Unanipanda kichwani eh?
Baba, nimekaa kwenye kochi na niambia nimekupanda kichwani. Kwa kichwani saa ngapi nimekupanda? Baba unapenda lawama wewe.
Mimi napenda lawama.
Ndio.
Mimi napenda lawama.
Unanipiga mimi?
Ndio. Nataka nikufundishe adabu. Yaani wewe ndio unanipiga mimi. Eh?
Wewe mbona umenipiga mimi?
Yaani eh?
Baba, huu mwili wa mapenzi sio wa kupigwa. Sijui unanielewa?
Hivi Kwa mimi na wewe nani mwanaume?
Unajiona nawe kabisa mwanaume katika wanaume humu ndani.
Sikia. Kitu ambacho unatakiwa ujue hapa. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
So.
Sawa. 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 Mwanamke anavurugu sana. Nimemshinda. Tazama, uchumi wangu umeshuka kiasi kikubwa, chanzo ni yeye. Sikuwa hivi kabla sijawa naye. Nilikuwa na maisha mazuri tu. Lakini mwanamke toka nimekuwa naye mambo yangu yameyumba kabisa.
Anodi, tatizo sio mkeo. Tatizo ni mlango wa ndoa yenu. Milango ipo miwili, mpana na mwembamba. Mwembamba ni Yesu. Mlango mwembamba ni Yesu. Mlango mpana ni shetani. Ndoa yenu mliingilia kupitia mlango gani? Ikiwa tamaa ya macho na tamaa ya mwili vilikusukuma kuoa, ulitazama ukatamani, ukapiga mahesabu, ukafanya calculation zako za tamaa yako, ukaingia kwenye ndoa. Mlango wake ni shetani. Na shetani ndiye anaye control ndoa yenu kwa sababu mliingia kupitia mlango wake. Lakini ikiwa mliingia kupitia mlango ambao ni Yesu, Yesu ndiye angekuwa na control ndoa yenu. Na ndio maana mara nyingi nimekuwa nikikufuatilia, njoo kanisani, unanipiga kalenda, njoo kanisani, unanidanganya, njoo kanisani, nakuja hauji. Nini? Hatari. Ukitaka upone, isalimishe ndoa yako kwa Yesu Kristo. Mtafute mkeo, umrudishe nyumbani.
Mtumishi, kamwe mwanajeshi huwa hakopeshi, na ni ngumu kuyarejesha matapishi.
Arnold, ubishi hatarishi, hawishi uzushi. Jiwe halimkomeshi mwashi. Tutaonana siku nyingine.
Vipi dogo langu? Mwenzako yuko wapi huyu? Dogo Ndosa. Vipi? Kama kawaida mwanangu. Ah, kwa mbala hivi. Ah, ile umetoa wapi mdogo wangu? Ah, nakubali mdogo wangu. Una kazi mbovu, nakubali sana. Big up. Kwa mdogo wangu. Namuona mwenzako kaenda kusebeza mbala hapo. Kwa hiyo usipoe. Kwa hiyo ukiona mbala, msebenzi ni teba zako unaenda kuuza au vipi? Mbala mokoa. Yaani tukaenda kusukuma ila ndefu, baadaye vidusko vingi.
Wakisi. Unafanya nini hapa? Naongea na wewe, unafanya nini hapa? Na wewe kijana? Kwa hiyo wewe umekusanya hawa watoto unawafundisha uhuni, si ndio? Unawafundisha uhuni? Lakini Kristo, nilikwambia mwanangu, nilikwambia wewe. Umeona sama zao kana mamako, ajui unafanya nini, ajui unaishije mtaani, amekuacha tu. Na haya ndio matunda yake. Haya ndio matunda yake. Sasa wewe kwa mama wako lazima, na wewe kijana, wewe haki ya Mungu hivi. Ondoke. Wewe, haki ya Mungu nakuita polisi wewe. Wewe.
Huyu anawaka huyu. Sikia mdogo wangu. Hao wenyewe hawaelewani. Afa nataka sisi tuwaelewe. Hii cheche hii au vipi? Tuondoke, kisha kwa cheche mtaani hapa sijakaita doka bure. Tuondoke. Tuondoke.
Amina.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Siku hizi unakaa wapi?
Naishi na dada yangu.
Dada yako kabisa wa kuzaliwa au ni kivipi?
Hapana. Ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako tu. Na sasa hivi unaelekea wapi?
Yaani mchungaji, hapa ninapokuambia nina siku hizi 3 sijamuona mwanangu. Ndo naelekea huko mitaani kwenda kumtafuta.
Namshukuru Mungu tumeweza kukutana. Kwa sababu nilikuwa ninahitaji sana nikupate wewe, nimpate mmeo tu, kuna kitu nataka tuzungumze. Hapa nilikuwa naelekea kwa mme wako, kama utakuwa tayari naomba tuongozane. Au subiri. Mtoto atapatikana. Mtoto atapatikana. Halo? Anodi? Upo nyumbani? Baba Chris. Mama Chris. Chris. Hebu toa kwanza hiyo, toa. Ndoa. Naomba mnisikilize kwa makini. Ugomvi wa baba na mama, athari kubwa ni kwa mtoto. Mama Chris, kiburi ni kaburi. Unapoonyesha kiburi kwa mume wako, unaizika ndoa yako. Ibilisi anatafuta kupanda kiburi kwa wanandoa. Mwanamke, unaweza ukapandikiziwa kiburi na shetani ili usimheshimu mume wako. Ibilisi anaweza kupandikiza hasira kwako ili usimsikilize mkeo. Pale mnapogombana, huyu anakosa pa kwenda. Anapokosa pa kwenda, Ibilisi anamla. Anamlaje? Anamuunganisha na makundi mabaya ya wavuta bangi, ya wezi. Ibilisi anaweza kamuunganisha na makundi mabaya machafu zaidi ya mashoga. Usishangae mtoto huyu msipokuwa makini nyie wazazi, mtoto huyu anakuja na kisauti cha nyumbani, shoga nini. Nyie hamjasimama wazazi kumlea mtoto huyu. Toto analelewa na wazazi wote wawili. Labda kama mzazi mmoja amefariki, na hata kama kifariki, Mungu anasema yeye ndio anakuwa baba yake. Nguzo zote mbili zitumike kumlea mtoto. Atapateje kupona mtoto ikiwa nyie wazazi hamtakaa na kumlea mtoto katika njia mpasayo ambayo hataiacha atakapokuwa mzee? Arnold, jifunge kiume, usivunje ndoa. Binti, una miaka mingapi sasa hivi? Okay, huyu mtoto ulimpata ukiwa shuleni, si ndio? Ulikuwa bado mtoto mdogo, si ndio? Kama ulimbeba huyu mtoto, ulibeba mimba ya mtoto ukiwa shuleni na huyu kijana akakubali kukuoa, kwa nini usimthamini? Wangapi wanaopigwa mimba halafu wanatelekezwa? Huyu amekubali kukuoa, ni kweli alikupiga mimba ukiwa shuleni akakubali kukuoa, kwa nini usimthamini? Kwa nini unadanganya tena? Muonekano huu unaonekana kama mtoto mdogo, lakini tayari umeshapata mtoto na mtoto huyu amekuwa tayari. Mkitembea barabarani watu wanaweza wasiamini kama ni mwanao, lakini tayari ni mtoto wako. Kwa hiyo unatakiwa usimame kama mama kumlea huyu mtoto, usimame kama mama. Usiangalie umri ulionalo ukajihesabu wewe bado mtoto mdogo.
Alafu usiwasikilize vijana mtaani, wanaweza wakakurubuni sasa hivi. Wakakurubuni sasa hivi. Mea alinieleza mambo mazito sana. Hivi kweli wewe unashindwa kuosha miguu? Unashindwa kuosha miguu yako? Niambie, unashindwa kuiosha miguu? Mpaka ulete kijana wa kukuosha miguu, kukusafisha kucha, unashindwa kuosha? Ndoa anayeheshimiwa na watu wote, malazi yawe safi. Mungu atawahukumia adhabu waasherati na wazinzi. Acha kudanganyika. Usidanganywe na vijana vya mtaani, vihunihuni, vishenzi vishenzi, vinaosha miguu, vinashindwa kutafuta kazi nyingine ya kufanya, vinatafuta kazi za kijinga kijinga, vimemezwa na shetani. Mheshimu mume wake huyu hapa. Mheshimu mmeo. Mthamini mmeo. Mtii mmeo. Usidanganywe na vijana vya mtaani, vinakupotezea muda. Arnold, mpende mkeo. Mpende mkeo. Na wasi katika jina la Yesu, naomba mrudiane, mlee huyu mtoto. Hapa nashangaa mkuta na hiki kitambaa amejifunga kiuniuni. Umeridhia jifunge hivi? Mama Chris, rudi kwa mume wako. Arnold, mrudie mkeo. Je, uko tayari kurudi kwa mmeo?
Ndiyo mchungaji.
Arnold, upo tayari kumpokea mkeo? Chris,
Naam.
unapenda baba yako na mama yako waachane?
Hapana.
Waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Mama Chris, unajua nini cha kufanya. Hivyo ndivyo Mungu anavyopenda. Mungu anapenda upendo, anapenda amani. Mungu awabariki sana. Simameni tumshukuru Mungu. Mungu anapenda umoja. Tazama jinsi ilivyo vyema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Huko ndiko Mungu alikoziamuru baraka naam na uzima. Tunakwenda kuomba, lakini nawaomba kwanza mje kanisani, tufanye utaratibu, ndoa yenu muingize kwa Yesu, ndoa yenu ibarikiwe, ili shetani asipate mlango wa kuisumbua ndoa yenu. Mnanielewa? Funikeni macho niombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kushukuru kwa kuirejeza tena ndoa hii. Umewaunganisha tena, umeirudisha tena. Yesu Kristo, asante. Baba Mungu, asante kwa rehema zako, asante kwa neno lako la urejesho, asante mfalme wa amani. Baba, ninatamka katika jina lako Yesu, Ibilisi hatapata nafasi tena, Ibilisi hatawatenganisha tena, Ibilisi hatamla huyu mtoto, Ibilisi hatamla Kristo, Ibilisi hatakula hii ndoa, Ibilisi hatakula kwa jina la Yesu Kristo. Naifunika hii ndoa kwa damu ya Yesu, naifunika hii familia kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninatamka amani. Mungu nasema, tazama ilivyo vyema ndugu wakae pamoja na kwa umoja, huko ndiko liko amuru baraka na uzima, kwa jina la Yesu Kristo. Familia hii iwe na upendo, iwe na amani kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Ndugu hawa hawatatengana mpaka kifo kiwatenganishe, katika jina la Yesu ninatamka amani sasa. Mwanamke amtii mwanamume na mwanamume ampende mwanamke, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki sasa. Amani ya Kristo iwe nanyi, amen. Baba Chris, Mama Chris, enjoy yourself. Njoo, wacha kidogo wazazi, njoo bwana.